Hello guys, good morning, good evening, good afternoon or good night wherever you're watching from. Kama kawaida is your girl Doreen. So welcome to Doreen YouTube channel. And if you're new here, please make sure you subscribe. Remember to like the video. And to you my returning subscribers, thank you so much. You people are so amazing. Thank you so much kwa kurudi tena na tena na tena. So guys, Doreen is back again with another video. Guys, let me hope that sound is okay. It's fine. I'm sorry, kuna kasauti kako hapo nje, kuna fundi anatengeneza, kuna kitu anatengeneza. So please, kama hautasikia, oh my goodness, sija charge nini mics, ningejiekelea, but hope that sound is okay. So guys, mwanzo kabisa nilisema mimi kama blogger nataka niguzie kitu ambayo iko kwa ground, sitaongezea na sitaondoa. Okay? Okay. Fine. Kuna YouTubers ama wacha niwaite bloggers ama content creators kadhaa wamekuwa wakiguzia hii story ya mazishi ya mamake nani? Ni Pastor Elijah. Na kuna mafans pia wamekuwa wakiongelea this thing kwa mtandao, inakaa ni kama watu wako na maswali, kuna watu wako na question marks, kuna watu waelewi kunaenda aje, kuna watu wako confused, kuna watu wanataka kujua kwa nini hawa live stream, mbona imesongeshwa mazishi mpaka hiyo date muda mrefu. Okay, Freddy jana, wale ambao walikuwa live, tulisema sisi tunasapotiana, sisi kama content creators. Ni nyinyi mnashikanga tu ma feelings, hard feelings, eh? But content creators wanasapotiana, wana watch videos za wengine, wana like. So what, I was there. Hata ilikuwa masaa ya kulala tu. Kitu ikaniambia enda YouTube kidogo, nikapitia nikachungulia. So hii kitu ya mazishi hii guys, eh? Hii kitu ya mazishi kuna watu wameongea vibaya, kuna wengine wameuliza maswali, kuna wengine tu wanataka kujua. Mi naweza sema hivi, hii kitu ni kama ile ilikuwa ya Truth Watchdog. I think hata kuna blogger mmoja niliaddress hiyo matanga ya Watchdog ya mamake. So kuna hii matanga ingine ya nani? Ya pastor. Kuna watu wamekuwa wakiongea vibaya sana, kuna watu wamekuwa wakiongea shit. Alafu sasa kuna ile group ilifomiwa kule, inafaa hiyo group ilikuwa ya kuchanga pesa. Hiyo group imefomiwa but si eti watu wanachanga. Wanawake, ladies, ladies, hey. Ladies mtafika mbinguni kama mmechoka. Sasa ladies wengi wako huko, kazi yao ni kuchafua anga. Kuna tu watu wa kuchafua anga, eh? Ladies wako huko wanachafua anga, wanatoa wengine kwa group, wanavurugana, wanaongea matope, wanaongea shit. Like I thought that group itakuwa kama ya advice, maybe ya praise and worship team, watu watiane moyo, watu waombee pastor. Maana mlisikia hiyo mazishi si eti ni mamake alikufa peke yake, watu watatu waliweza kufa kwa hiyo boma. Lakini huyo ni shetani. Can you imagine watu watatu kufa kwa boma? Then the main, yani sijui nitasema aje. Yani tu acha hata sijui nitasema aje. Yani tu Pastor Elijah, pole sana, pole sana, cause si rahisi. Kwa sababu mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mkizika. So hiyo group kufunguliwa ilikuwa ya kuchanga pesa. Kuna wale wanachanga, alafu kuna wale wanasikiza na kuna waongei matope. Kuna tu mwenye anaenda hapa anachanga na anafanya nini, anatoka. Alafu sasa wenyeji wa pale wa kuleta mshene wako pale. So guys, nikiwa pale nisikie Freddy akisema yeye ndio treasurer na anaweka pesa ambazo zinachangwa. Na watu wamekuwa wakiuliza mbona kama wanachanga pesa zinaenda kwa namba ya Fred, mbona si kwa pastor? Okay, pastor mwanzo kabisa aliweza kuchangiwa kule kwa Dave. Mimi hata sijui zilitoka ngapi, hata sijui na hata inihusu. Okay, sasa wakati waliweka namba ya Freddy kule kwa WhatsApp, Freddy mwenyewe alisema juu nani pastor amekuwa na mazishi mara tatu na ako na shughuli mingi, awangempea hiyo namba ama wangempea hiyo kazi ati akuja angalie nani ametuma ndiye akuja aweke kwa list. Unaona? Juu lazima kama ni kutuma, hata wewe ukituma unataka uone namba yako kwa nini kwa list. So ina maana wakituma Freddy anaandika and then ana keep record zile pesa wataenda nazo kama Senior Dave team. Na hizo zitakuwa za Senior Dave team, as in wakienda kule isaidie upande wao. Hiyo si ya family, that is not for the family. Family wako na shughuli yao huko. Au watawapiga tu support na kile watakuwa mfanya wamepata. Then another question was, mtu akufe anakalishwa miezi 2 ya nini? Jibu ilikuwa huyu mama akifa, kulikuwa na watu wengine pia walikuwa wamekufa. So ina maana hao watu walikuwa wazikwe. Kuna mwingine mlisikia alizikwa this week. Kuna mwenye amezikwa this week kama ni last week. The cousin, eh? Cousin yake pia amezikwa this week. Guy, aki hiyo familia saizi mimi hata sijui inakaa aje.
Juu unaona kifo kwa Waluya na Wajaluo, kifo inaleta hasara, kifo inaleta umaskini. Sidanganyi, kwa sababu unaona kwa Waluya na Wajaluo mtu akifa hawatakangi kujua ati kuna food ama hakuna, lazima tu kupikwe. Yaani matanga tu ya Wajaluo na Waluya ni sherehe, inakuanga sherehe tu. So can you imagine kama matanga uko sherehe, ina maana mbuzi lazima zichinjwe, kama ni kuku watachinjwa, hata kama ng'ombe watachinjwa, watachinjwa. Kwa Waluya nayo ni lazima tu kuku wachinjwe, na ujue ndio kuku wachinjwe kwa matanga, hao ni kuku wangapi guys? Kumaanisha okay, kuku kuchinjwa kuna ng'ombe, hiyo tu ni ya kupiga sherehe tu, kuna tu chakula. So ina maana hii nini muda wameweka hii mrefu, wameweka wazidi kutafuta pesa, alafu kulikuwa na matanga ingine, hiyo matanga pia iliwa drain sana sana financially iliwa drain vibaya. Hata kama mlikuwa mmevuna mahindi gunia ngapi, hiyo mahindi imepika githeri, hiyo mahindi itapika ugali. Unajua kuna wengine labda hawaelewi. Kwa Waluya na Wajaluo lazima kupikwe ugali, kama kupikwe githeri, kama kutapikwa mchele, kutapikwa kuku, kutapikwa nyama, ni sherehe. Hiyo naye ni sherehe. Juu hata msiposhughulikia huyu mkufi, huyu mkufi kwa matanga pia, mimi sijui inakuanga aje, inakaanga tu ni kama, yani msipofanya hiyo sherehe it's like a taboo. Cause kwa Waluya na Wajaluo, msipopika hiyo chakula vizuri, watu wakule wa celebrate vizuri, huyo mkufi ataamuka, atakuja, atakuwa anakuja kama spirit anadai. Anasema mliacha watu wangu njaa, mliniacha njaa, pikieni watu, atadai mpaka mpike tena. That's why unaona wakati kuna kuanga na ukumbusho. Eh? Kukiwa na ukumbusho, maybe makumbusho ikifanywa, wanapika tena. Sasa kama hawakupika kwa matanga vizuri, wakati wa makumbusho watapika wachinje tena. As in it's like celebrating kwa life. Yani kwa Waluya, wacha niseme hivi na Wajaluo, ukizaliwa unacelebratiwa, unaletwa kwa familia, kama unafanyiwa kimila kidogo, kama wale wako kwa kimila sana sana ndani, wanakucelebrate, wanakuweka kwa familia, watu wanakuja, wanaleta gifts. Kuna hii celebration nyingine ya harusi, unaletewa gift, mna celebrate, mnaletewa vitu vingi, mnafanyiwa nini. Alafu sasa kuna matanga. Matanga tena ni kucelebrate, tuna mourn tukicelebrate. So hiyo ni kucelebrate, they have to celebrate. Hakuna mazishi itafanywa tu ati mnazika mnaondoka, no. So that is the main reason why huyu mama amekalishwa muda mrefu, at least labda watafute pesa. Another thing, kuna watu inafaa watoke mbali mbali. Sisi hatuzikangi watu, wacha niseme hivyo nikisema, yani hao that tribe huwa hawaziki watu kama watu wao wote hawajakuja, lazima wakusanyane, hata yule ambaye hana fare, yani kama atakopa ama afanye kibarua mpaka ajazilie zijae apate fare kwenda kwa mazishi. So inakuanga hivyo, wanakalishanga, huwa wanakalisha. Hope kuna watu wameelewa, juu kuna watu wamekuwa wakiuliza maswali. Kuna wengine unaona kama na nini jamii, kuna jamii ya Maasai. Wacha tu niseme kila tribe iko na mila zao, mila na desturi lazima zifuatwe. Like jamii ya Maasai, mtu akifa asubuhi inafaa zikwe by jioni, astahili kukalishwa unless huyu mtu alikuwa ametoka kwa vimila kabisa ya associate na hizo vitu za vimila sana. But tu kwa Wamasai ukikufa asubuhi by jioni inafaa uzikwe. Kama watu wako wamekuja wajakuja, that is none of their business. Au wakikuja watakuja waone kaburi. Like, lakini sisi kikwetu kuna watu wanasema oh, mnasema ati mnakalisha, mbona baba hakukalishwa? Wakati baba Raila Odinga alikufa, yeye mwenyewe alisema mimi nikikufa mnizike within 72 hours. Within 72. So hiyo ni amri alipeana na ilikuwa tu lazima wafuate. Juu tena kando na hiyo, kando jamii ya Kiluya na Wajaluo wakisema fanya kitu, wakisema mtanizika hapa ni hapo, na kama mtamzika hapo atarudi kama spirit kusumbua, mumfufue, mtamfufua by force, mrudishe kula alisema. So kama wangemzika before hizo 72 pia angewasumbua, hiyo 72 hours pia angesumbua, unaona? So kuna tu kila tu jamii iko tu na mila zake na desturi zinafuatwa. So hapa kando na kimila kuna mambo na pesa, kuna matanga imekuwa so kuna maana wanazika huyu wanakaa kidogo, wanazika huyu, yani wanamon wakiendelea. Hii familia imepitia machungu jamani. Mimi kitu naweza ambia tu Pastor Elijah, we sorry sana, wacha zile souls zimekufa kwenu ziweze kurest in peace, na wale ambao mnaongelea mazishi vibaya, msiongelee vibaya, mnaweza panga safari muende. Mimi ningeenda lakini nafaa kutravel pia, mi niko na shughuli kidogo, nafaa kutravel. Hizo madate walisema I'm supposed to be traveling. Pia mi niko na shughuli ushago, sitaenda. But mi nitasema tu may their soul rest in peace.
Alafu mambo ya matanga, msikuwe mna mock death. Don't mock death. Matanga nayo huwa haibishi. Matanga haibishi watu. Watu wangu, matanga haibishi. Na niliambia, nakumbuka nikiambia hata content creator mwingine hapa wakati alikuwa anafanya anakejeli, yani it's like amemake ikuwe joke, matanga exposinga. Ameifanya kuwa jokes. Nakumbuka nikiwaambia what goes around comes around, you never know. Hii matanga ni kama nini? Unajua matanga ni kama nini? Merry go round. Leo kwako, kwa ule mwingine kesho hivyo ujuangi. So guys, let me hope hiyo kitu iko clear kwa wale ambao hawakuelewa labda. Hope sasa kutoka hapo mmeelewa ni kwa nini pesa zinachangwa kwa Fred, ni kwa nini matanga imekalishwa muda mrefu like miezi 2, ni kwa nini nani Pastor Elijah hajakuja kwa kamera kusema kunaenda aje. Ni kwa sababu amekuwa busy, kumekuwa na matanga mara mingi. Mnaelewa? Na zile mambo ingine na ingine, hii ni matanga. Tusiunganishe content na matanga. Tusiweke content na matanga. Kama ni kupiga content, zile vurugu zingine ziendelee tu, ziendelee. Lakini sasa matanga tusiweke content. Na msiweke mchezo. Sana sana wale ladies ambao mmefungua group kule, mnaongea vibaya sana. Hata huyu pastor akiona hii group mmefungua, jamani. Hiyo group ilifungua kwa nini? Ilifunguliwa kwa nini? Kwa ajili gani? Mlikuwa muongee hiyo maneno jamani. Ongeeni kitu yenye itamjenga hapo, kitu yenye itampatia. Can you imagine mtu amepoteza watu watatu, alafu nyinyi mmekataa kuchukua time muongee kitu itamjenga. Upoteze mtu 1 2 3. Si inafaa mjenge na maneno pale, encouraging words, mtumie Bible verse, mpraise na kuworship pale, ikiwezekana mnatuma nini nyimbo nzuri nzuri, mwenyewe hata atafeel wow, napendwa. Lakini mshene iko huko. Ladies, ladies, endeleeni tu. Mimi hata sina jambo lingine guys, mkuwe na siku njema na wacha tukutane kwa next video. Thank you so much for watching.